Unataka nini?
Mwanaume nani huyu ndani? Unajisikia unavyonisemesha, unavyoongea na mimi? Nakuuliza, unajisikia wewe? Unajisikia? Nakuuliza, unajisikia wewe? Unajisikia? Mwanaume nani? Mwanaume nani? Nakuuliza, unajisikia wewe? Unajisikia unavyonisemesha? Mwanaume nani? Mwanaume nani?
Hello. Sweetheart.
Dad, good morning, Pa.
Ndio nini ye?
Unapaswa kujifunza lugha zingine, you only speak Kiswahili and English.
Teach me now. Hmm?
Pa, it is a Portuguese, it means dad.
Oh, so it's good morning, Dad.
Yeah.
Ah, I got you. Günaydın kızım.
What is that?
Moja moja sasa uongo. Hicho ni Kituruki mamangu. Sawa? Yaani hapo manake nimesema good morning my daughter. Umeshanipata vizuri eh? Yes.
Okay, utanifundisha Kiturkish na mimi nitakufundisha Kireno.
Aha, sawa, it's a deal, lakini tumekubaliana kwamba moja moja.
Yeah.
One one.
Yeah.
Hmm? Hmm? Deal? Huh? Enjoy your breakfast.
Good morning, Daddy.
Oh. Morning, my girl. Umeamkaje? Uko sawa? Uko vizuri eh? Mwah. Njoo mtoto wangu. Tarik.
Twende shule. Twende, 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 twende.
Ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba unipe uvumilivu nisiweze kutoa machozi mbele ya watoto wangu. Nakuomba Mungu wangu.
Choo. Mpaka maji umetahiriki mke wangu.
Ndiyo baba, wewe unajua tena mambo yangu. Hapa mume wangu nimekuandalia kifungua kinywa kitamu kama unavyopendaga, ili ukitoka hapa unaenda kututafutia riski umeshiba.
Ndio nini sasa mke wangu eh? Unaniangaliaje namna hiyo? Hmm?
Karibu chai.
Jamani, raha hizi nazopewa mimi.
Mke wangu, hilo jicho kule, mimi nitaenda kazini siku ya leo. Si nitashinda tu hapa nyumbani. Eh. Usinifanye nikarudia kile kilichotokea usiku, nikaanza kuvurugwa hapa. Kazi yote leo ikawa ngumu.
Wewe ni chema unayoga maziwa lakini bado unachunda. Toka nje tugawane hasara huku.
Ulijiona mjanja bibi kuniharibia shughuli. Aya lako ilo shubiri imeze.
Ushatoa shtaka lako kwetu, acha tufanye kazi yetu, la sivyo utaambatana naye.
Uko chini ya ulinzi kusababisha fujo jana usiku likipelekea upotevu wa mali, pesa na vinginevyo. Kwa hiyo mko chini ya ulinzi.
Nenda kanyie debe.
He, afande. Mali gani hizo ambazo zimepotea? Kwanza huo ukumbi wenyewe hiyo shughuli ya jana uliuona? Eh? Alafu pesa gani huyo ambazo anazidai wakati mimi kwenye shughuli nzima mimi ndo nilikuwa ninatunza peke? Japokuwa kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wanatunza kidogo kidogo. La si ndio mume wangu, wengine pia walikuwa, mimi ndo nilikuwa. Wewe unakuja kuja kudai nini hapa?
Wewe nenda kanyie debe huko.
Sasa ninakwambia omba omba sana Mungu wako nikafie humu ndani. Sijui unanielewa? Nikitoka ndo utaelewa mimi sio saizi yako. Baba wa Manzese, mama wa Tandale, alafu mimi nimezaliwa Kimboka. Nitakunyoosha.
Hapa ndo unamsikia vitisho vyake huyu? Nikifa ni yeye.
Unaona ni vitisho?
Ni vitisho ndio. Ni vitisho ndio unanitisha.
Utaona show. Utaona show.
Na nitakuonyesha pia na wewe.
Sawa, jamani, samahani. Tumewasikia. Lakini hatuwezi kutoka tukawa hivi mtatupeleka polisi. Najua ni kazi yenu. Tunaomba tuingie ndani tujiandae alafu tuende wote. Kwa sababu hatuwezi kwenda namna hii, mtukuta namna hii, sawa? Tunaomba japo dakika kidogo. Wewe twende. Hem, twende wewe.
Nani amekufanyia hivyo?
Samahani bosi, naomba niende benki ili niwe kuwapeleka watoto shule.
Saa hizi benki inaenda kufanya nini? Na kwa nini hujawapeleka watoto shule mapema?
Hawawezi kupokelewa kwa sababu wanadaiwa ada kwa muda mrefu, kwa hiyo ni lazima nilipe kwanza.
Yaani hilo deni ni kubwa kiasi gani mpaka umeshindwa kuwapeleka watoto shule? Na si una mume wewe? Samahani, lakini ninakuuliza tu kama bosi wako.
Baba yao ameshindwa kupata ada.
Yaani ada ya watoto wake mwenyewe inamshinda, lakini anakupiga.
Samahani bosi, naomba niende.
Unadaiwa kiasi gani? Kawalipia watoto ada, na kama haitoshi utaniambia.
Bosi,
Chukua hii pesa, kawalipia watoto ada, uwahi kurudi kazini. Chukua.
asante bosi, asante sana.
Sijali.
Poleni sana ndugu zangu.
Asante sana kwa msaada wako yani. Kiukweli kabisa sikutegemea kama wewe ungeweza kunikimbilia kiasi hichi kakao.
Unajua hii ni mitihani ya maisha na hujui muda gani anakukuta, sawa?
Kweli.
Kwa hiyo sisi kama ndugu lazima tubebane.
Haina shida.
Basi sawa, mimi nimepaki hapa, twendeni.
Okay, na wewe emrudi hapa.
Yeah.
Wewe unaenda wapi?
Mume wangu sina.
Saidi.
Unaenda kufanya nini?
Wewe unajua ndio kwa mara ya kwanza umenifanya mimi nimelala rumande hapa ndani. Alafu unataka kwenda, unaenda wapi sasa? Yaani kwa mara ya kwanza katika maisha yangu mimi naenda kulala huko. Usiniangalie kwa macho yako. Wewe Choma, usiniangalie macho yangu.
Kwa nini?
Geuka sasa hivi.
Nini kwa nini? Yaani nashukuru kwanza umefika. Yaani bora umefika.
Na Wanda, unajua hii familia yangu, Shami mke wangu unajua. Kwa shimia wewe sasa wewe. Umpe nini? Umpe nini? Na mimi hii pesa hii leo naenda kuitumia. Kama wewe pesa yako ulivyoenda kuichezea, na mimi naenda kuitumia.
Sawa, naondoka.
Sheme, wewe. Wewe. Eh? Eh?
Now.
Ah, wewe.
Now.
Wewe.
Wewe uone ndao.
Ah, wewe unajua mke wangu unaangalia. Sasa angalia alivyokaa vile.